Kuna wakati ukisifiwa sana unaweza ukahisi kila kitu kiko sawa, lakini unatakiwa kumkubali hata mtu ambaye anakukumbusha kwamba hapa umekosea. Huyo mtu hutakiwi kumpoteza kwa sababu anakwambia ni nini unatakiwa.
Bana Nay wa Mitego baada ya kupost hiyo clip hapo ambayo imetoka kuisikia hapo, bana mengi zaidi ameweza kuzungumzwa kuhusiana pia na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi katika mitandao, katika Tanzania kwa ujumla, masuala ya watu kupotea, lakini pia masuala pia ya watu kuuawa na ishi nyingine kama hizo. Kumbuka pia Nay wa Mitego ni mtu ambaye anaonyesha kwamba hafurahishi pia na kile ambacho kinaendelea pia katika serikali ya awamu ya sita ambayo iko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye anasema kwamba kwa kiongozi anayekubali au anayetaka tu kusifiwa ni kiongozi ambaye sio mzuri by the way, na kumsifia pia, kusifiwa sio vizuri. Ni bora kukaa na ule mtu ambaye anakuambia ukweli. Mwisho wa siku bana, ukishaambiwa ukweli utapona pia na utaelewa ni wapi ulipokuwa unakosea, na mwisho wa siku utajirekebisha na mambo yatakuwa vizuri, na utafahamu na utajua ni nini ambacho unapaswa kukifahamu. Sasa wakati hayo akiwa anaendelea pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bana, mashabiki pia wa Nay wamemwambia kwamba apunguze pia, apunguze kidogo, kwa sababu akiendelea pia hivi. Kumbuka kuna kipindi Nay wa Mitego aliposti kwenye Instagram yake akasema kwamba yupo kwenye hatari ya kuweza kutekwa au kupotezwa au kukamatwa, si ndiye? Akasema kwamba kuna watu wanamfuatilia. Aliposti, kama utakuwa unakumbuka vizuri, aliposti akasema kuna watu ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo pale ni moja kati ya maonyesho au kitu alikuwa anakionyesha kwamba yupo katika hali ya hatari zaidi kuweza kukamatwa na mwisho wa siku kuweza kupotezwa. Sasa hivi Nay wa Mitego bana pia bado anaendelea na hizo harakati, mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika nchini amekuwa akiyaposti au akiyaonyesha public kwa watu. Lakini aliulizwa kwamba wewe ni chama gani, maana watu wanahisi kwamba Nay wa Mitego ni chama cha Chadema, lakini yeye mwenyewe alisema hana chama, sio Chadema, sio CCM, sio Kafu, sio nini, yani yeye hana chama, yeye na Roma hawana chama chochote kile. Wakasema kwamba yeye kazi yake kubwa ni kuangalia kile ambacho kiko sawa na kukisema, lakini na kile ambacho hakiko sawa pia na kuweza kukisema. Na mpaka sasa hivi pia kumbukwe gazeti la Mwananchi au Mwananchi Communication, isipokuwa gazeti, lakini kwenye Mwananchi amefungiwa kwenye mitandao yake ya kijamii kuposti jambo lolote kuhusiana na ile taarifa ambayo tulikusogezea. Kama ukuipata hiyo taarifa, unaweza pia ukaangalia hiyo habari ambayo iko kwa chini hapo ambayo inamhusu Nay wa Mitego pamoja na Mwananchi. Sasa watu wengi zaidi wamezungumzia pia kuhusiana na Nay wa Mitego kuweza kupunguza na sasa hivi kutulia na kudili pia na kuendelea kuzungumzia pia kwenye nyimbo tu, lakini sio kwenye sio kuzungumza kama anavyozungumza, lakini aweze kuzungumza tu kwenye nyimbo. Lakini ameomba pia, mashabiki wengi wameomba pia na Roma aweze kuachia ngoma au aweze kuachilia nyimbo, mwisho wa siku mambo yaweze kukaa vizuri, yani waweze kufanya collaboration ili waweze kuyasema kwa pamoja, ili nguvu na power na iweze kusikika zaidi na zaidi. Kumbuka mpaka sasa hivi kuna watu mbalimbali ambao wanashikiliwa, ambao wamepotea mpaka sasa hivi hawajulikani ni wakina nani wamewachukua. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kikubwa kinazidi kuendelea, na Nay wa Mitego amesema kiongozi mzuri si yule ambaye anapenda tu kusifiwa, ni yule ambaye anapenda kuambia ukweli ili aweze kufahamu na kuelewa ni wapi bana anapokosea. Na mtu mzuri ni yule ambaye anakuambia ukweli, sio yule ambaye anakusifia. Yule ambaye anakuambia ukweli, mwisho wa siku utaelewa ni wapi unapokosea. Nikasema nikusogezee mapema sana ili uweze kuishi nayo, lakini hakikisha pia una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania.